Uliopo sasa hivi katika misa hii, je, umejawa Roho Mtakatifu? Tumsifu Yesu Kristo. Somo la kwanza linatueleza matokeo ya mateso katika kanisa la mwanzo, kwamba baada ya kuuawa kwa Stefano, wale wanafunzi, kanisa likasambaa. Wale wafuasi wake wa Kristo walitoroka, walikimbilia sehemu mbalimbali, na walivyoondoka hawakukata tamaa, waliendelea kuhubiri habari njema, waliendelea kuwaeleza watu habari hii ya Kristo mfufuka, waliendelea kuwafundisha na kuwabatiza watu. Na leo somo la kwanza linatuelezea tukio la Filipo. Yeye alitorokea Samaria, na Samaria tunavyojua ni mji wa mchanganyiko. Watu Wayahudi na Wasamaria wanaishi pamoja na ni watu wasiofungamana. Kwa hiyo kuna tofauti, kuna migongano ya fikra, hawaelewani, wana upinzani. Wasamaria wanawapinga Wayahudi na Wayahudi wanawadharau Wasamaria. Kwa hiyo kuna mgongano, hawaelewani, hawana ushirikiano, hawana umoja. Leo tunaelezewa kisa cha Filipo kwamba ameingia mji huo kwa ushujaa, akaanza kuwaita watu na kuwafundisha na kuwahubiria na kuwaeleza juu ya neno la Mungu. Na kwa bahati nzuri watu waliitika mwito, walimsikiliza Filipo na wakaguswa maisha yao, mioyo yao ikafunguka. Na leo mwandishi anatuambia kutokana na hilo watu walibadilika, walikubali neno la Mungu. Kutokana na hilo, haya mahubiri ya Filipo, watu wakaona miujiza, wakapona wale waliokuwa wanateseka, wakaona mwanga, wale waliokuwa na pepo tunaambiwa wakafanywa huru. Manake baadaye kutokana na hilo sasa wakawepo Wakristo baada ya kubatizwa. Wale watu ambao hawakuwa pamoja wakaunda jumuiya na wakaanza kushirikiana. Tumsifu Yesu Kristo. Na hiyo inatuonyesha kazi ya Mungu, kazi ya Roho Mtakatifu, kwamba pamoja na kwamba hawakuelewana, kwa kumpokea tu huyo Roho Mtakatifu waliweza kukaa na kufanya kazi pamoja. Waliona miujiza ya Mungu, walikuwa sasa na umoja. Tumsifu Yesu Kristo. Swali ni kujiuliza, na sisi ambao tumehubiriwa neno la Mungu, tumefundishwa neno la Mungu, tunaongozwa na neno la Mungu, na wengine tunatangaza neno la Mungu. Je, tukitazama maisha yetu, tunao umoja? Tunashirikiana? Tunakaa pamoja? Tunaona uwepo wa Mungu kati yetu?
Mji mzima ukajaa furaha. Na furaha ni moja ya matunda ya Roho Mtakatifu. Sasa sisi labda tujiulize katika maisha yetu, tunayo furaha? Mimi kama padre nimechagua maisha ya kuwatumikia watu na Mungu. Maisha haya yananipa furaha kweli? Kazi ya Roho Mtakatifu inaonekana ndani mwangu, katika maisha yangu, katika utendaji wangu. Na ninyi watawa mmetolea maisha yenu kwa ajili ya kanisa, lakini yale uliyochagua yanakupa raha? Tumsifu Yesu Kristo. Au maisha yako ni maisha ya mateso, maisha ya kulalamika, maisha ya kuhangaika? Sasa hapo yule Roho hawezi kufanya kazi kwa sababu humuoni, hakai ndani mwako. Na sasa na sisi Wakristo, hasa tukiwakumbuka kwamba wengi wenu ni wamama, na nasema leo wamama, umefunga ndoa na familia yako unalea. Je, hiyo familia inakuletea furaha kweli? Si umechagua mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba mimi badala ya kuwa mtawa, badala ya kuwa padri, naoa, nitakaa na mke wangu, na umepewa fursa ya kumchagua. Sio hamjakumbana. Na kama umemuoa mtu uliyekumbana naye, basi wewe utakuwa kichaa. Umepewa nafasi ya kwenda kuwaweka pole, wakae, useme aha, aha, unatazama, alafu nasema kati ya hawa wote huyu ndio zaidi. Nadhani wengi wetu tumepata fursa hiyo. Na kwa bahati mbaya kanisa limeweka, linakupa nafasi. Nadhani hata masista ameulizwa, unapenda? Umeamua? Kweli utaweza? Hata sisi nadhani mnaona padre anaulizwa, uko tayari? Sasa sikumbuki vizuri kama nilisema ndio au eh? Lakini walau tunakumbuka ilikuwa mara tatu, ya nne ndio. Sasa zile sijajua kama kawaida tuna na wewe na nyie mmeulizwa, unampenda huyu kweli, una kichaa chake na ndio kweli atakupa furaha, utaweza kukaa naye na ujinga wake na mambo yake na ndio. Kwa hiyo huogope uwevu wake na atakavyokutesa na atakavyokunyang'anya makofi kiteke, ndio. Sasa sisi nadhani na watawa mwishoni utasema ndio, Mungu nisaidie. Na bahati mbaya mara nyingi sisi sijajua nyie, sisi tunakumbushana. Ukiona mtu amesumbua sumbua, naambia so ulisema ndio mara ngapi? Ya kwanza uliambiwa, ya pili wakadhani umesahau, wakakurudia tena, ya tatu wakakushtua ili uwe na ufahamu, alafu ya nne mwenyewe ukakiri kwamba kweli nimeelewa na niko tayari na Mungu aje nisaidie. Sasa unakuja tena kulalamika maisha magumu. Nani anaifanya bali wajibu wale wanaokutesa, wajibu wale wanaokuuliza imani yako kwa upole na kwa akili ya kiimani. Maanake anachotuambia mateso yako pale pale, unachofanya ni kutopambana na mtesi wako, bali maisha yako yaonyeshe kwamba wewe ni Mkristo, kwa ajili ya upole wako, kwa ajili ya imani ulio nayo, kwa ajili ya mapendo ulio nayo. Lakini hajatuambia kwamba hatutateseka, shida hazitakuwepo, kurushwa hakutakuwepo. Utarushwa, lakini jinsi gani unahangaikia tu huko kurushwa au kudaiwa? Utadaiwa. Maana mnaona wengine hapa anakuja, Mungu anisaidie kwa nadaiwa, kalipe. Sasa udai wewe ule mwenyewe kwa raha zako, alafu uje muombe Mungu aka. Na kwa bahati mbaya Mungu haingilii, anatupa tu nguvu ya mwenyewe kupambana. Maana mara nyingi mimi na waona watu na mara nyingi najiuliza mwenyewe binafsi, kusali siku nzima eti tu kwa sababu una matatizo, unadaiwa, hiyo sala itaenda kutatua kweli haya matatizo? Itaenda kulipa hiyo deni kweli? Tunasali kupata nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuimarike, ili tuweze kusimama kupambana, sio kukimbia kukwepa wajibu na kubaki kulalamika. Mungu anatuangazia njia za kuweza kupambana kusimamia imani. Tumsifu Yesu Kristo. Na katika somo la Injili leo, Yesu anapoagaga, mnajua Jumapili ijayo ni kupaa. Kwa hiyo anaanza kuwaaga, naenda, naenda, naondoka. Sasa wanafunzi wanapata huzuni, na hii ni kitu ya kawaida hata kwa wale wa serikali. Ukisikia mkuu wa mkoa, sijui waziri au sijui nani anaondoka, mnashangaa hivi itakuwaje? Maisha yataenda kweli? Hata huku kanisani, padri mnampenda mmoja au paroko mnampenda, alafu sikia anaondoka, watu watalalamika sana, ni tutaendaje? Tutaendaje? Mambo yataendaje? Lakini yule anayeondoka akiwa mtu wa hekima atawapa moyo, taambia ndugu zangu, naondoka, lakini msiwe na wasiwasi. Huyu atakayekuja ana uwezo, huyu anayekuja ni mwelewa, huyu anayekuja ataendeleza yale niliyotenda. Na ukishamuona mtu anasema huyu anayekuja hawezi, ujue huyo hana Roho Mtakatifu. Hata nyewe watawa, ukisikia mkuu wa nyumba ameondoka, usilalamike, atakuja mwenye uwezo zaidi, atakuja msaidizi wake. Kama hana uwezo sana, atakuwa msaidizi wake na atawaongoza kwenye njia ile ile, sheria ni ile ile. Tumsifu Yesu Kristo. Leo anawaeleza tena kwamba atakuwa msaidizi, Roho wa kweli, na atakayekuja kuwasaidia, kuwaimarisha, kuwaonyesha njia. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini anakuja anasema huyo Roho watakayeona ni ninyi ambaye anakaa ndani yenu. Maanake tayari tumepewa huyo Roho ndani, yuko ndani mwetu. Huyo Roho tunamuona akifanya kazi nasi. Na anasema ulimwengu hauwezi kuona kwa sababu hamtambui. Maanake Pokea katika sakramenti mbalimbali. Tayari nguvu ya Mungu iko ndani mwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini anasema zaidi, mtamtambuaje? Ataonekanaje? Watu watajuaje kama umejaa Roho Mtakatifu? Anatuambia mkizishika amri zangu, mkinipenda mtazishika amri zangu, na mkizishika amri zangu Baba atawapenda nami nitawapenda, yeye atakaa ndani mwenu nami ndani mwenu. Maanake tutakuwa na ushirika na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Katika sheria, kanuni au amri hizo za Mungu, zamani, miaka zamani hapa katikati, kuna wale wanaifahamu, wakati tunaita wakati wa Trent, Vatican moja au wa kwanza, Mtaguso wa kwanza, watu walijengewa hofu, na Wakristo wengi walikuwa wanashika amri za Mungu kwa sababu mbili. Kwanza, wanashika amri ya Mungu ili waende mbinguni, kwamba usipofanya hivyo hutaenda mbinguni. Na mwingine wanashika kwa sababu anasema usipofanya hivi utaenda motoni. Kwa hiyo ukiangalia zamani tulikuwa tunafundishwa uoga. Kwa hiyo unaishi Ukristo wako kwa sababu ya uoga, aidha utakosa mbinguni au utaenda motoni. Na nadhani hata mpaka sasa hivi kuna mtazamo huo. Lakini leo hii nataka tuone hizi sheria tofauti kabisa na hiyo, kwa sababu ikitokea hamna mbinguni, eh? Au ikitokea hamna motoni, tutaacha kweli kushika amri za Mungu? Tutaacha kweli kuishi maisha ya Ukristo wetu? Tutaacha kweli kuwa wamoja kwa sababu tu? Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza tutazame hizi sheria au hizi amri za Mungu kama kitu kinachotulazimisha, kwamba sheria hizi zinatulazimisha kutenda au kutotumia uhuru wetu vibaya, kwamba amri hizi zinatupelekea sisi tusiwe huru, tusitende kama tunavyotaka sisi, kwamba badala ya kutembea kwa miguu tutembee kwa kichwa. Hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Na hii mara nyingi naangalia katika mambo ambayo tunaamriwa. Kwa mfano, mpende adui yako. Sheria inasema, amri ya Mungu inasema mpende na muombee yule anayekulaani. Yaani wewe adui wako umuombee, aliyekuibia jana msamehe. Alafu tena naongezea zaidi, nasema mtu akikupiga kofi, kofi gani? Eh? Akikupiga kofi la kushoto mgeuzie la. Kwa hiyo unatazama ni ngumu, eh? Na sijui wangapi kweli amefanya hivi. Kibao unamwambia hii hapa hiyo nyingine. Hata pamoja na masista wako wapole, lakini hilo hata Ameandaa vizuri sana na atakuwasha hasa. Tumsifu Yesu Kristo. Maanake anachotuambia hii sheria ni kutusaidia sisi katika maisha yetu ya Kikristo. Unajua, hebu fikiria tu mtu ana, maanake lengo lake ni kwamba tuwe na uvumilivu, eh? Mtu anakupiga na wewe unampiga, mtaishia wapi? Pa pa, teke mguu, ngumi kichwa. Tumsifu Yesu Kristo. Maana wakati tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunafika unamgonga mtu, yaani ukitaka kupigana au unapita unamkanyaga, unamkanyaga makusudi, alafu unageuka hivi, nakwambia kwani umenikanyaga? Unaanza sasa, unataka nini? So bahati usemi ni naomba msamaha, unasema si bahati mbaya. Kwa hiyo unataka nini? Na nadhani hata vijana wengi bado huko, bahati mbaya hata vifua havina nyama, unafungua kifua hivi nini sasa? Kumbe mwingine ni kungurumia tu, sasa mifupa tu ndio inaonekana. Tumsifu Yesu Kristo. Lengo lake ni kutuendeleza mapambano hata kwenye ndoa. Unapomsamehe mwenzako ni namna ya kumaliza mapambano. Tusiendelee. Maana sasa mapambano, mapambano, unaona dunia nzima. Huyu anarusha bomu, huyu anarusha, huyu anajibu, huyu mpaka nini? Hata kwenye ndoa mkirushiana mabomu kila saa. Nakumbuka wale wazee wanasema huyu hapa amekuja leta. Kwa hiyo majirani wanajiandaa kwa sababu wanamuona yule kule nani anakuja. Sawa? Kwa hiyo naona chamana wanaenda pale wanaanza kusikiliza watakachoambiana. Wewe mkwe, wewe nani? Wanaanza sasa kuelezana maisha yao. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hii sheria inatusaidia kuepusha mapambano. Mapambano kwenye maisha ya Kristo ni mbaya. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini mtazamo wa pili, sheria hizi, sheria ya inatusaidia katika maisha yetu kukua. Fikiria unamsamehe mtu, manake umetua mzigo. Fikiria unakuwa na uvumilivu, manake unaendelea kujijenga. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna madaktari nadhani wako wengi hapa, wanasema asilimia 90 ya watu wagonjwa tulio wagonjwa, hasa yale magonjwa yasiyokuambukiza, yanasababishwa na maisha yako wewe mwenyewe, mtindo wa maisha unaishi, mahusiano yako na watu. Sasa imagine wewe leo umekasirika, huyu amekukasirisha nyumbani, watoto wamekukasirisha, bwanako amekukasirisha, unaenda kule kazini unakasirika, unarudi sokoni umerushwa, unakasirika, mwaka mzima unakasirika, miaka, si utakufa haraka tu, eh? Na kama hujarushwa, si utateseka, pressure, msongo wa mawazo, Au tufikirie tu mtu unadaiwa leo, shuleni unadaiwa, jirani anakudai, kikoba kinakudai, benki inakudai, hivi maisha yako yatakuwaje? Hata kawaida nasimama pale getini pale, naangalia watu wanapita hapa. Hapa kuna njia ya kuzunguka hivi, watu wanaongea wenyewe. Yaani mtu unakuta lakini sasa lakini yule sijui nitafanyaje.
Kumsamehe mtu ni kwa ajili ya msaada wako. Manake tunajenga maisha yetu, tunajiepusha na hatari ya maisha yetu, tunajiponya mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu yoyote ambayo ana kisasi, tunasema kuna kabila wanasema ukiwa unalipiza kisasi unataka kuangamiza wengine. Na sisi wenyewe hata tunasema atakaye kufa kwa muuaji atakufa kwa kuuawa pia, atakayeua kwa upanga. Kwa hiyo tunachojitahidi sasa ni kukwepa hilo, kwamba tu wenyewe tutende mema, wenyewe tusaidiane. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunapomalizia kipindi hiki katika Dominika hii, tuombe Mungu atusaidie katika kuishi maisha yetu ya Ukristo, kwamba maisha yetu yaashirie kwamba sisi ni Wakristo. Sheria hizi tunazo, amri hizi za Mungu zionekane katika maisha yetu, tuyatende, tuishi. Kama unampenda kweli Mungu, onyesha katika maisha yako, katika mahusiano yako na wengine, katika maisha ya hapa hapa. Kuja kanisani hakusaidii. Unawezekana umekuja kwa sababu huna sehemu ya kwenda, lakini maisha yako unaposali inaonyesha kabisa kwamba wewe ni mtu wa sala. Maisha, matendo, maneno, mahusiano yako na wengine. Tunaye furaha kweli katika maisha haya? Furaha ni sehemu nzuri sana katika maisha yetu inayoonyesha kwamba umejaa Roho Mtakatifu, inayokuonyesha kwamba unamwamini Mungu, inayokuonyesha kwamba una matumaini tena, inayokuonyesha kwamba wewe